Sote tunafahamu kuwa kwa mujibu wa hati idhini ya Wizara ya Katiba na Sheria, tulipewa majukumu mbalimbali ambayo ni pamoja na mambo mengine, tulipewa jukumu la kusimamia mfumo wa utoaji haki hapa nchini. Pamoja na ukweli kuwa masuala ya haki mtoto yanasimamiwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ni wazi kuwa yanabaki kuwa mtambuka kwa kutekelezwa na wadau mbalimbali ikiwemo hata wizara ya kwetu. Kazi kubwa inayofanywa na hii wizara ambayo mimi nipo kama katibu mkuu ni ile ya uratibu ambayo mwakilishi wa UNICEF, mkazi wa UNICEF ameuzungumzia. Katika kuhakikisha mfumo wa utoaji haki unaimarika nchini, hususan mfumo wa haki mtoto, Wizara ya Katiba na Sheria kwa kushirikiana na wadau mbalimbali iliandaa, kuratibu na kutekeleza mpango mkakati wa haki mtoto wa miaka 5 kuanzia mwaka huu 2012-13 hadi mwaka 2017-18. Mpango mkakati huo ulikuwa na umuhimu mkubwa kwa kuwa ulisababisha kuwepo maboresho mbalimbali katika mifumo yetu ya utoaji haki, haki ambazo tunazungumzia ni haki kwa watoto. Mpango huo pamoja na mambo mengine ulisaidia katika kutungwa kwa sheria ya kuwalinda watoa taarifa za uhalifu na mashahidi na kufanya marekebisho ya sheria mbalimbali pamoja na mambo mengine kwa lengo la kuwalinda watoto. Pia ilitungwa sheria ya msaada wa kisheria katika kuhakikisha makundi maalum ikiwemo watoto ambao wapo katika ukinzani na sheria wanapatiwa huduma ya msaada wa kisheria kwa wakati na kwa ufanisi. Sheria zilizofanywa marekebisho ni pamoja na sheria ya mtoto ambapo muda wa ukomo wa kuendesha mashauri uliwekwa kwa lengo la kuhakikisha mashauri haya yanaisha mapema na si zaidi ya siku 180. Lakini pia ilifanyika marekebisho katika sheria ya ushahidi ambapo masuala mbalimbali yanayohusu watoto pia yaliangaliwa. Lakini pia sheria inayohusu elimu nayo ilifanywa maboresho ili mtoto aendelee kusoma na kunufaika na mifumo yetu ya elimu ambayo tunayo hapa nchini. Kama nilivyosema, marekebisho haya yalilenga katika kumlinda mtoto na kuhakikisha maslahi bora ya mtoto yanazingatiwa wakati wa mienendo ya kesi, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha uwepo wa maafisa maendeleo ya jamii wakati wa usikilizwaji na utoaji wa adhabu kwa mashauri yanayohusu watoto. Vile vile, marekebisho ya sheria hizi yalisababisha ushahidi wa mtoto unaotolewa kwa kuzingatia kigezo cha mtoto kujua kusema ukweli, na pia anapata haki yake ya kusoma kwa kuzuia kuingiliwa ama kuingia katika mahusiano ya ndoa na mtu ama kuingia katika mahusiano ya ndoa kabla ya kumaliza elimu msingi. Mheshimiwa Waziri, kwa upande wake, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi pamoja na taasisi zake za Jeshi la Polisi na Jeshi la Magereza pia zilitekeleza mpango huo kwa kuyajumuisha masuala ya haki mtoto katika vituo vya polisi na magereza kwa kutengeneza mwongozo mahususi wa kuendesha shughuli za majeshi hayo katika kushughulikia kesi za mtoto wanaokinzana na sheria. Pia Jeshi la Polisi linatoa ujumbe maalum kupitia SMS ambazo nadhani wengi tunazipata katika simu zetu dhidi ya ukatili dhidi ya watoto. Kwa upande wa Jeshi la Magereza limeandaa sera ya ulinzi wa mtoto na hatua za kuchukua wanapokabiliana na mtoto anayekinzana na sheria. Mheshimiwa Waziri, Wizara inayoshughulikia masuala ya ajira iliweza kuweka mikakati mbalimbali ya kuhakikisha ajira za watoto zinakomeshwa. Wizara hii iliendesha mafunzo kwa maafisa wa kazi wapatao 120 ya namna ya kushughulikia na kukomesha ajira za watoto. Aidha, elimu imetolewa kwa kiasi kikubwa kwa watoto mashuleni, walimu, wazazi na jamii kwa ujumla kuhusu masuala na umuhimu wa kulinda na kuhifadhi utu wa mtoto. Wizara imeendelea kushirikiana na wizara na taasisi mbalimbali hadi kufikia hapa tumeshuhudia kuongezeka kwa mahakama za watoto ambao zinahusika katika kutoa haki katika masuala yanayohusu watoto kutoka mahakama moja ambayo ilikuwepo kipindi kirefu kilichopita hadi kufikia mahakama 130 zenye mamlaka kamili ya kusikiliza mashauri Ya watoto. Mahakama nyingi za mwanzo nchini zimetangazwa kuwa mahakama za watoto. Usikilizwaji wa mashauri ya watoto katika mahakama za watoto umedumisha ulinzi wa mtoto waliokuwa na ama aliokuwa na ukinzani, waliokutana ama kukinzana na sheria kwa namna moja ama nyingine. Sanjari na haya, katika utekelezaji wa mkakati huo, jumla ya maafisa wa mahakama wapatao 638 kutoka katika kanda 14 za mahakama ambazo wanaendesha kesi za watoto walijengewa uwezo katika sheria ya mtoto na sheria zinazoendana na sheria hiyo ikiwemo ya ushahidi. Mafunzo na warsha mbalimbali ambazo ziliendeshwa zimeongeza ufanisi wa namna ya kushughulikia masuala yanayohusu mtoto mahakamani bila kuvunja haki za watoto. Hali kadhalika, mawakili wa serikali na wale wa kujitegemea wamejengewa uwezo katika kushughulikia masuala yanayohusu watoto. Kwa upande wa ofisi ya mashtaka ya taifa ya mashtaka, hivi sasa kuna waendesha mashtaka wawili katika kila ofisi ya taifa ya mashtaka ambao wanashughulikia masuala ya uendeshaji wa kesi zinazohusu watoto mahakamani. Mheshimiwa Waziri, kupitia mpango mkakati wa haki mtoto wa kwanza, tumeshuhudia kuongezeka kwa huduma za msaada wa kisheria kwa watoto waliokutana au kukinzana na sheria. Katika kipindi cha utekelezaji wa mkakati huo na hata baada ya kukamilika kwake hadi Juni mwaka 2020, jumla ya watoto 63,023 walipata huduma ya msaada wa kisheria nchini. Idadi hii ilijumlisha wale ambao walipata msaada wa uwakilishi mahakamani, elimu na walioelekezwa katika vyombo vya utoaji haki. Watoto waliotoka katika kaya maskini ambazo wazazi wao hawakuwa na uwezo wa kumudu gharama za mawakili waliweza kuhudumiwa sawa sawa na watoto waliotoka katika kaya zenye wazazi wenye uwezo wa kumudu gharama hizo na hivyo kuimarisha usawa mbele ya sheria. Mpango huo pia ulisababisha kufanyika kwa mafunzo ya waangalizi 30 wa watoto wakati kesi zikiendelea mahakamani kutoka katika wilaya za Kisarawe, mkoa wa Mbeya na mahakama ya watoto ya Kisutu. Aidha, yamefanyika mafunzo kwa maafisa wa polisi wapatao 5400 nchini kote kuhusu haki za watoto. Vile vile, katika kipindi cha utekelezaji wa mkakati wa kwanza, mazingira ya magereza kwa watoto yameboreshwa kwa kiasi kikubwa. Tunaipongeza sana Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa kushirikiana na taasisi nyingine zilizopewa kibali cha kutembelea maeneo ya vizuizi, kutengeneza mwongozo na kusambaza katika taasisi hizo ili kusaidia upatikanaji katika maeneo ya vizuizi. Mpango mkakati wa kwanza wa mtoto umesaidia pia kuanzishwa kwa vituo 9 vya huduma za pamoja nchini katika mikoa ya Shinyanga, Kahama, Maswa, Simiyu, Maswa Makule Simiyu, Geita, Sekou Toure Mwanza na Dar es Salaam. Lengo kubwa la kuanzishwa kwa vituo hivi vya huduma ni kuhakikisha huduma zinazotolewa na taasisi mbalimbali za umma kuhusiana na mtoto zinakuwa zinatolewa katika jengo moja na hivyo kurahisisha upatikanaji wa haki na haraka kwa mtoto kwa kuzingatia viwango vya kimataifa na kwa mujibu wa sera na sheria za nchi yetu. Mwisho, mkakati huu uliunda jukwaa la haki mtoto ambalo linaratibiwa na Wizara ya Katiba na Sheria kwa lengo la kujadiliana kuhusu utekelezaji wa mkakati husika pamoja na kubainisha changamoto na namna ya kuzishughulikia changamoto hizo. Taarifa ya jukwaa hili pia ziliwasilishwa kwenye jukwaa la haki jinai ili kuona ni namna gani masuala ya haki za mtoto yanaweza kusimamiwa bila kuathiri sheria zilizopo. Mheshimiwa Waziri, pamoja na mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji wa mkakati wa kwanza wa haki mtoto, kuna baadhi ya shughuli hazikuweza kufanyika au kukamilika kutokana na changamoto mbalimbali kama vile uelewa mdogo wa jamii kuhusiana na haki za mtoto, kuwa na miundo mbinu michache katika mahakama za watoto, taasisi za umma na binafsi kuwa na bajeti ndogo kuhusiana na masuala ya haki mtoto, ushirikishwaji mdogo wa baadhi ya taasisi za umma zinazosimamia haki mtoto, uchache wa wataalamu waliobobea katika kushughulikia haki mtoto, Na baadhi ya taasisi kushindwa kutenga bajeti